Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo ningependa tuangalie juu ya maroho yale huwa inatesa watu, na tutaangalia katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora 2 kuanzia hapo 15, na inasema, tukamatie wale mbohea wandogo waiharibuo misabibu, maana misabibu yetu yachanua. Tizama, huyu ni mfalme Suleimani. Alikuwa amechaguliwa na Mungu na alikaa katika hali ya utajiri mwingi sana, sababu alikuwa tajiri, alikuwa na hekima ya juu sana. Lakini kuna mambo ilikuwa inamsumbua hapa na pale. Akaangalia akaona ya kwamba kuna mambo inamsumbua na inamtesa. Ndiye akaandika haya maneno akasema, E Bwana, kuja utukamatie mboya hawa wandogo wandogo waribio misabibu yetu wakati ule tu ya chanua. Wakati mwingi akawa kuna mambo yale anatengeneza katika maisha yake, katika hali ya kutawala ufalme, lakini kuna vikwazo vilikuwa vinakuja hapa na pale, vinamletea hali ya kutokuwa na amani. Suleimani akawa na shinda hapa na pale, kila wakati akijaribu jambo fulani linakuwa linaenda vizuri, lakini kunakuwa na tumambo twingine tundogo tundogo tunakuja tunaharibu mambo yake. Mara anakosa amani, mara kuna watu wamemletea habari mbaya, mara kuna mtu huku ameongea mambo mbaya. Suleimani akawa ana amani. Jana muita Bwana, anamwambia Bwana, wakati ule tu maneno yangu inaenda kuwa mzuri, kuna mbaya wandogo wandogo wanakuja kuharibu misabibu yangu wakati ule tu inachanua. Siku ya leo kuna baraka nyingi sana Mungu anakubariki, au kuna mambo mengi sana unapitia kama vile Suleimani alikuwa anapitia wakati mwingine. Si mambo makubwa, lakini ni tu mambo tundogo tundogo. Kama vile maandiko inazungumza, ukiangalia katika kitabu cha Waefeso 4 mlango wa 30 nasema, wala usimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. That one, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Ukiangalia haya maneno iliongewa na mtumishi wa Mungu Paul wakati alikuwa anaandikia kanisa la Waefeso, aliona hawa mboya wandogo wandogo kama wale walikuwa na tesa mtumishi wa Mungu Suleimani. Ndiye akasema ya kwamba usihuzunishe Roho wa Mungu. Roho wa Mungu wakati mwingine anahuzunika sana wakati ule uko na uchungu. Maybe mtu amekukasirisha au kuna jambo umepitia, kuna mambo yako imeongewa na mtu fulani, ukawa na ule uchungu ndani ya roho yako. Maandiko yananiambia kwamba ondoa huo uchungu. Uchungu ni mboya, ile inakukula spiritually na psychologically inakutesa, inarudi tena hata inakuhangaisha, inakufanya mpaka unakosa amani, unakuwa ya kwamba hakuna wakati ule uko na amani katika maisha yako. Siku ya leo haya maneno ndio Suleimani alikuwa anaona katika maisha yake. Alikuwa anaona mara nyingine anapitia katika hali ya uchungu mwingi sana, sababu kuna watu maybe walikuwa wanataka kupindua serikali yake, au kuna watu walikuwa na mpango, au kuna watu walikuwa na jambo fulani fulani, anakuwa na ule uchungu. Ondoa uchungu ndani yako. Uchungu ni moja inaweza kukufanya uharibu maneno nyingi. Wakati unapata uchungu maybe kule kazini, unaongea maneno mabaya, yale maneno na mabaya inakufuata mpaka hata nyumbani, ukienda mahali popote unakuta kwamba una amani. Ondoa uchungu siku ya leo. Ambia Mungu moyo wako iweze kustahimili huo uchungu ifike mwisho, sababu uchungu ni mboya moja ile iliweza kuonekana na mtu anaitwa Suleimani. Ondoa neno ghadhabu katika maisha yako. Ondoa ghadhabu, sababu hii hali unaona ya kwamba unaweza kujilipishia. Haya ni maneno, hiyo ni mboya, itakukula na mwishowe unakuta ya kwamba utaingia gerezani. Huwa na hali ya kusameheana kama vile maandiko inasema katika mlango wa 30 wa Efeso hapo 4 chapter 4 verse 32 inasema tena iweni wafadhili nyinyi kwa nyinyi, wenye huruma, mkasameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe nyinyi. Uwe mtu wa kusamehe na mwenye kufadhili.
Wacha kuwa na ule uchungu, usiwe na ghadhabu katika maisha yako. Hii itakukula hii ndanda, ndugu, utakuliwa. Mara ni bwana yako mmekosana kidogo, kuna mambo mumeongea mkakataa kuelewana, unakuta ya kwamba pale pale kuna kuwa na ule uchungu, unaona unaghadhabika, unakuwa na hali ya kutojielewa. Kutoka pale hasira mpaka inaingia kwa watoto, mara unakuta kwamba kuna mambo mbalimbali unafanya inakukasirisha na kukasirisha wengine. Ukiangalia Paul anaongea anasema ya kwamba hata kelele yote, tusio watu wa kupiga kelele. Kelele ni mboya, ni ndogo ikionekana, ni ndogo ikisikika, lakini inadhulumu maisha ya mwanadamu. Inaweza kudhulumu maisha yako yote. Unaweza kupiga kelele kwa nyumba yako, unaweza kupiga kelele kazini, unaweza kupiga kelele mahali unahusia, mahali umeweka biashara, upige kelele na customer wako, na kutoka pale wengi wasikie, na kutoka pale ukuta ya kwamba hakuna mtu yeyote atakayekanyanga pale. Hii ni mboya. Ilionekana ikiwa mboya na mtu anaitwa Suleimani, mfalme Suleimani. Inakula chochote kile, wakati ule tu unaenda kuinuliwa, wakati ule unaenda kubarikiwa, unakuta inakuja inakata baraka zako pole pole, unakuta ya kwamba baraka zako zinaisha. Kwa mfano kama ulikuwa na nena na lugha, unakuta ya kwamba baada ya hasira nyingi, kelele, unakuta ya kwamba Roho Mtakatifu anaudhika, kutoka pale anaondoka kwako bali mbali. Maybe ilikuwa nabii, ukawa na ghadhabu, watu wakikukasirisha, ni ile hali ya kukasirika na kuombea watu mabaya. Haya yote ni ghadhabu iko ndani ya moyo wako. Ondoa kutoka leo, sababu Roho Mtakatifu wakati ule atahusunika juu ya yale matendo unafanya, atakuachilia. Watu wengi sana baraka isimewaondokea. Unakuta wakati ule tu baraka inakuja, wakati ule mambo yako imeanza kuwa mazuri, kuna kitu inakuja inainterfere na zile baraka. Kutoka pale unakuta kila kitu inaharibika. Matukano, kuna hata Wakristo huwa na hali ya matukano, wanatukana watu. Unatukana mtoto, unatukana bwana, unatukana bibi, unatukana nani. Matukano kutoka leo, maandiko yanatuambia iondoke ndani ya mioyo yetu, pamoja na kila namna ya ubaya. Kuna watu unakuta ni wabaya naturally, vile wameumbika au vile wameumbwa, kuna ubaya. Wanakuwa na ubaya mwingi sana. Kikuangalia unaona yule mtu hajaniangalia vizuri, akiongea unasikia anaongea kwa ubaya na hakuna kitu mmemfanyia. Hii yote ni mboya zinafanya ukatae kuendelea, inakusumbua ukatae kwenda vizuri. Suleimani akasema ya kwamba hawa mboya wandogo wandogo wanakula misabibu yangu wakati ule tu inachanua. Bwana kuja unishikie. Siku ya leo ambia Bwana kushikie haya hizi mboya kidogo kidogo wanakutesa katika maisha yako. Magonjwa unakuta ya kwamba ni mboya, inakuja inakukula pole pole, unakuwa na hali ya kudhoofika mwili. Hiyo ni mboya, iondoke kutoka leo in Jesus mighty name. Unaweza kuwa hata na makesi kila wakati, wewe ni mtu wa makesi, inakula pesa zako. Ukiweka pesa kwa bank, unakuta siku mbili tatu unaenda unatoa ile pesa, unaenda kwa makesi, zote zinaishia pale. Hii ni mboya. Wale mboya kidogo kidogo wanakuja wanakata misabibu yako wakati ule tu inachanua. Kuna mambo mbalimbali imekupokonya baraka zako. Iangalie siku ya leo, waambie Mungu akuondolee. Kuna ile unakuta ya kwamba watu wananena maneno yako mabaya, unakuta unasikia unakuwa na ule uchungu. Siku ya leo siwe na uchungu tena, wasamee, na kutoka pale utakuwa wakubarikiwa, kwa maana Mungu anaweza yote. Yaweza kuwa ya kwamba pombe imekuwa shinda katika maisha yako, unajaribu kuondoa ndani ya maisha yako, imekuwa shinda. Hii ni mboya, inakula pesa zako. Unaenda pale kwamba unaenda, rafiki anakuja, unamnunulia moja naye anakununulia mbili, unamnunulia nne naye anakununulia mbili. Kutoka pale ile pesa ulikuwa nazo zote zinaishia pale. Ukienda nyumbani, nyumba hujalipa, stima hakuna, chakula hakuna, Hii ni mboya wandogo wandogo wanakula mali yetu wakati ule tu tunaanza kubarikiwa. Kuna tu mambo tunafanya, umaskini unaingia katika maisha yetu. Gundua hawa ni mboya. Ondoa, hii ni roho mbaya ya mateso inakutesa. Tumambo tundogo tundogo unaweza kumwambia Bwana, he Bwana wa majeshi, nakuomba uniondolee, naye kutoka pale anakuondolea. Ukiangalia katika kitabu cha Luka chapter 13 verse 31 inazungumza juu ya Yesu, yale maneno aliongea, maneno ya mboya. Neno linasema sasa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. 32 Akawaambia, nendeni mukamwambia yule mboya, tazama leo na kesho nitatoa mapepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Angalia, Yesu aliangalia Herode akaona roho ya mboya ndani yake. Wafarisayo walikuja wakadha wakadha, wakaja wakamwambia Yesu, toka hapa, Herode anaongea maneno mabaya yako na anaweza ukuua. Yesu akawaambia, endeni mumwambie ule mboya, nitahubiri leo hapa na kesho nitatoa mapepo na kesho kutwa kila kitu inakamilika. Aliangalia Herode akaona kuna mboya ndani yake. Ni mboya inaitwa mboya kwa nini? Ni kwa sababu Herode aliua watumishi wengi sana wa Mungu, aliwatesa. Huyu ni Yohana alimkata, alitengeneza njia, akamkata kichwa na kichwa yake akapelekewa. Aliua watu wengi sana, alitesa injili. All the time wakati ule mhubiri anainuka, Herode anaenda na muangamiza. Wakati ule mhubiri anainuka, Herode anaenda na anamwangamiza. Hii ni roho ya mboya, roho ya mateso ya kutesa injili. Inaweza kuwa wakati ule mara nyingi unaenda kuhubiri au wakati ule unahubiri kwa mtumishi wa Mungu, kuna mambo fulani fulani unapitia. Hizi ni mboya. Tunahitaji tumuite Yesu siku ya leo. Hawa mboya wandogo wandogo wenye kukula misabibu au wenye kukata misabibu yetu wakati ule tu inachano. Wakati ule unaanza kubarikiwa, kutoka pale ndio vikwazo vinakuja. Unakuwa wa kuhangaika na kuteseka. Yesu akaona mboya ndani ya mtu anaitwa Mfalme Herode. Sababu kazi yake ilikuwa mhubiri akiinuka anakata, mhubiri akiinuka anakata. Siku ya leo kuna watu unakuta hata maofisini, mtu akiinuka kidogo unakuta kwamba mtu anaangamizwa. Wakati ule tu umepata favor kidogo unaangamizwa. Maybe unafanya kazi mahali au company au mahali fulani, maybe wewe ni CEO, maybe wewe ni manager, HR, maybe wewe ni driver, maybe unauza sukuma zako, maybe wewe uko na duka yako, maybe uko na matatu yako, lakini unakuta ya kwamba kuna watu hawataki kuona. Kondakta anakuwa mboya kwako, anaenda kukuchanganya kwa mtu, kwa mwenye gari siku mbili tatu, na ndio ulikuwa umeinuka, ndio ulikuwa umeanza kusave. Kutoka pale kazi yako inaharibika, unafutwa. Roho ya kutesa. Siku ya leo ningeomba Yesu atende mema wewe msikizaji wangu juu ya maisha yako. Uondolewe hii roho ya mateso. Maybe wewe ni manager mahali, unakuta ya kwamba unaingiliwa mpaka na wale watu wandogo, unaingiliwa na mtu yoyote hata kukuona. Kila kitu unapelekewa mwenye kazi. Unakuta ya kwamba kila wakati ni stress. Why? Because hawa wanatumika kama mboya. Ndani yao kuna mboya, kuna roho ya mboya ya kwenda ikikatakata baraka zako, ndugu yangu na dada yangu. Angalia, Yesu anakupenda. Hizi mboya zimetesa wanadamu na imefanya watu wengi sana wakawa wakuteseka. Ukiangalia kitabu cha Nehemia chapter 4 verse 3 inasema, basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki Alichokijenga? Angepanda mboya, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Angalia Tobia, wakati wa Israeli, Nehemia alisimama akasema ya kwamba ukuta wa Yerusalemu lazima nitaurudisha. Wakaanza kujenga. Tobia akakuja akasema hii ukuta wanajenga, hata mboya akiruka juu yake, hii mboya inaweza kuipomoa, ni ukuta itaweza kusimama. Maybe umepata madharau kwa watu, hii ni mboya. Maybe kuna mambo imekufanya ukasikia kwamba huna nguvu. Kuna watu wameongea maneno yako, hii ni mboya. Inakata mizabibu wakati ule tu inachanua. Wakati ule tu Nehemia alisema ya kwamba huu ukuta nitaurudisha. Ndio Tobia alisimama akasema ya kwamba hata ile ukuta wanajenga ni dhaifu sana. Maybe watu wanakuona ukiwa mdhaifu, maybe kwa nguo umevaa, maybe kwa gari unatembea naye, maybe kwa chakula mtu alikuja kwako akakula, anaongea maneno yako. Maybe jirani hataki kuona sababu umeinuliwa. Siku ya leo jua ya kwamba hii ni roho ya mateso ya mboya, na nina imani kutoka leo Mungu Baba mwenye nguvu atakushindania na utashinda in the name of Jesus of Nazareth. Usiogope. Wacha nikwambie, miaka kama 30 wakati nilianza kuhubiri, kuna mtu mmoja alikuja akanikuta kwangu, akaniuliza, nilisikia kwamba umeanza kuhubiri. Akaniuliza, ulisikia sauti ya Mungu mara ngapi ndiposa uende ukahubiri? Nikamwambia ni mara moja. Akaniambia wewe nimekupatia siku 7. Siku 7 iliisha. Nikapewa mwaka, mwaka ikaisha. Saa hii ni miaka 30 na kitu. Huyo alikuwa Tobia katika maisha yangu. Huyo alikuwa nani? Huyo mtu alikuwa mboya katika maisha yangu. Alikuja wakati tu alisikia ninaanza kuhubiri, akaanza kuona ya kwamba huyu mtu maybe ataenda mbali. Kuna watu wanaona utaenda mbali, wameanza vita na wewe. Kuna watu wameangalia nyota yako, wameangalia maono. Ndugu yangu na dada, wewe ndio umeshikilia maono ya nyumba yako. Usitoke katika nyumba yako. Hata kama mzee ako na vita, usitoke. Omba na Baba atatenda mema. Usitoke katika mahali umeajiriwa, hata kama unapitia challenges. Jehova anakuja ukutetee siku ya leo. Hizo ni mboya, hizo ni roho za mateso. Usikubali. Omba siku ya leo na Bwana atakutesa. Mungu atakutendea mema. Nitakuombea siku ya leo na Jehova atasimama nawe, sababu ni Mungu anaweza yote. Sulaimani akaangalia maneno madogo madogo inafanya nakosa amani. Akaangalia maneno madogo madogo inafanya anapiga kelele. Akaona maneno madogo madogo inafanya anashindwa kulala. Akaona maneno madogo madogo inafanya anakosa tumaini. Haya maneno madogo madogo inakusumbua kutoka leo, ndugu yangu na dada yangu. Isikusumbue tena. Muangalie Yesu, Yesu naye atakushindania sababu ni mwema na ni mwaminifu. Hizi ni pepo. Ukiangalia ni roho ya kutesa, roho ya kuhangaisha, roho ya kuondoa baraka juu ya maisha ni mwako. Hii ni roho mbaya ya kishetani. Inatumwa usiku na mchana. Wewe unaona ni kidogo unaipuuza. Siku mbili tatu unasikia kwamba kila kitu imeharibika. Huwa sinaangalia tu wakati ule umeanza kubarikiwa. Wakati ule tu umeanza kubarikiwa, hapo ndio shetani anakuja na kuleta maneno ya kuangamiza. Angalia wakati ule umeanza kuinuka, kutoka pale ndio majaribu yanakuja. Hizo ni mboya, hiyo ni roho ya mateso, usiisikize. Ambia Bwana siku ya leo, Bwana nishindanie, naye Bwana atakushindania. Bwana wa mabwana akubariki na kutende mema. Na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, ninaomba sababu ya huyu mtazamaji wangu, sababu saa hii ndiyo ameanza kubarikiwa, wengine walianza kubarikiwa na sasa wamekuwa na hali ya mateso hapa na pale. Roho ya mateso, roho ya mboya imeinuka ili katakate mizabibu yao wakati ule tu imeanza kuchanua. Bwana mabwana, ninatupa moto ikawachome. Ninatupa moto ikachome hizo roho mbaya ya kishetani. Siondoke in Jesus name. Na kutoka leo Bwana akaweza kupona ugonjwa aliye naye, akaweza kutendwa mema na makubwa yaonekane Jehova. Shida yote aliye naye ifike mwisho kutoka leo in Jesus mighty name. Amen. Bwana akubariki sana.